Ukiona viashiria hivi vitano, tambua shetani amejifanya Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia viashiria vitano ambavyo ukiviona unatakiwa ujue anayekuongoza ni shetani na wala sio Mungu. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanaongozwa na shetani na huku wao wakizani wanaongozwa na Mungu. Jambo hili limekuwa likiwatesa watu wengi. Kwa hiyo utakwenda kuangalia viashiria hivi vitano ambavyo ukiviona unatakiwa ujue anayekuongoza ni shetani na wala sio Mungu. Usipojua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani, utajikuta unaongozwa na shetani pasipo wewe kujua. Ndio maana ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 14, neno la Mungu lasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani anaweza akajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru na akaja kwako. Shetani anaweza kuja kwako kwa umbo ambalo itakuwa ngumu kwako wewe kuweza kumtambua. Anaweza akajigeuza akaja kama malaika wa nuru, anaweza akajigeuza akaja kama Roho Mtakatifu, lakini anakuwa sio malaika wa Mungu, anakuwa sio Roho Mtakatifu, kumbe anakuwa ni shetani mwenyewe, kwa sababu shetani siku zote huwa asili yake ni uongo, huwa tunasema ni baba wa uongo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiongozwa na shetani pasipo au kutambua ya kuwa wanaongozwa na shetani, na hivyo wamejikuta wakiifuata sauti hiyo na kuitii kabisa. Kabla hatujaangalia viashiria hivi vitano ambavyo ukiviona unatakiwa ujue unaongozwa na shetani na wala sio Mungu, ningependa kukumbusha, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna mambo mengi ambayo utajifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie. Ukiona viashiria hivi vitano, tambua shetani amejifanya Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza. Unatakiwa ukiona viashiria hivi vitano, unatakiwa utambue anayekuongoza ni shetani na wala sio Roho Mtakatifu. Kiashiria cha kwanza, kutumia maandiko au vifungu vya maandiko na kuvigeuza maana yake. Hii ni kiashiria cha kwanza ambacho ukikiona basi unatakiwa utambue anayekuongoza hapo ni shetani na wala sio Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, sura ya 4, utaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, utaona shetani alikuwa akitumia maandiko ili aweze kumdanganya Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo alikuwa yuko vizuri kwenye maarifa, alikuwa neno la Mungu limo ndani yake kwa wingi, ndio maana aliweza kumshinda shetani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza na kuendelea, utaona imeandikwa, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Umeona hapa tunamuona shetani alivyokuwa na mjaribu Yesu Kristo. Asilimia kubwa ya watu wanadhani shetani hajui Biblia vizuri. Leo nataka nikwambie shetani anajua Biblia vizuri. Jambo ambalo unatakiwa ulifanye ni kuhakikisha na wewe unajua maandiko vizuri, kwa sababu usipokuwa na maandiko vizuri, basi shetani anaweza akatumia na kuyageuza maana yake ili aweze kukudanganya. Hii ni kiashiria cha kwanza ambacho kikiona unatakiwa ujue ya kuwa anayekuongoza hapo ni shetani na wala sio Mungu. Shetani ana tabia ya kutumia maandiko au vifungu vya maandiko na kuvigeuza maana yake, kama vile Yesu alivyokuwa akijaribiwa na shetani. Hiki ni kiashiria cha kwanza ambao asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipotoshwa na baadhi ya vifungu kwa sababu wao hawana neno la Mungu la kutosha ndani mwao. Kwa hiyo ili uweze kushinda ni lazima uwe na neno la Mungu ndani yako kwa wingi, kama Yesu Kristo alivyokuwa na neno la Mungu ndani yake kwa wingi. Ndio Maana aliweza kumshinda shetani kirahisi. Lakini pia kiashiria kinginecho ambacho ukikiona unatakiwa utambue anayekuongoza ni shetani na wala sio Mungu. Kuhalalisha dhambi. Kuna watu wanaamini kuwa ukifanya dhambi hakuna shida, jambo hili sio kweli kabisa. Kuna baadhi ya watu wanaamini ya kuwa wakifanya dhambi hakuna shida. Hii ni kiashiria cha pili ambacho kinaonyesha kuwa shetani anakuongoza na wala sio Mungu. Kitendo cha kuhalalisha dhambi. Ukijigundua au ukijiona we unahalalisha dhambi, baadhi ya dhambi unasema hii dhambi haina shida, hii jambo halina shida, lakini mbele za Mungu unakuta ni machukizo, lakini unahalalisha, unasema tu hakuna shida. Ukiona kazi ya shetani anayoifanya, kiashiria cha kwanza, anakuhalalishia dhambi, anakufanya uhalalishe dhambi, anaona anakuwa anakutengenezea mazingira ni dhambi, anakuambia hii sio dhambi. Kwa hiyo ukiona hii kiashiria cha namna hii, kiashiria cha pili ni kuhalalisha dhambi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa ukifanya dhambi hakuna shida. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6 hadi wa 7 imeandikwa, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi za dhambi yote. Umeona neno la Mungu lasema kwenye mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani twasema uongo. Kwa hiyo shetani akikuhalalishia dhambi, akikufanya anatengeneza mazingira ya kuhalalishia kana kwamba kitu jambo fulani ukifanya jambo fulani sio dhambi, lakini mbele za Mungu hiyo ni dhambi. Lengo la kufanya hivi kwa sababu shetani anajua ukifanya dhambi inakuwa ni rahisi ya wewe kukushambulia na kukuangamiza kabisa. Shetani alimdanganya Hawa na kumhalalishia kuwa kula tunda sio dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona shetani na Hawa. Shetani alipofika bustanini alimhalalishia Hawa kuwa akila tunda lile sio dhambi, na Hawa baada ya kula tunda lile alijikuta amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na hivyo akawa amemwasi Mungu. Kwa hiyo shetani akianza kukuhalalishia dhambi au anakuhalalishia jambo fulani kuwa sio dhambi, kama shetani alivyofanya kwa Hawa kumhalalishia kuwa kula tunda sio dhambi, na mwisho wa siku Hawa akajikuta amekula lile tunda na akawa amemwasi Mungu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakihalalisha tabia fulani na kusema kuwa sio dhambi, lakini mbele za Mungu jambo hilo linakuwa ni dhambi. Hili ni jambo la hatari sana. Lakini kiashiria cha tatu ambacho kikiona unatakiwa utambue kuwa shetani anakuongoza na wala sio Mungu. Kuwa na maamuzi ya msukumo yanayoshinikiza, au tunasema kuamua kwa haraka na kwa presha kubwa pasipo kufanya tathmini. Kuamua kwa haraka na kwa shinikizo kubwa pasipo kufanya tathmini. Hapo unakuta mtu anaweza akaamua jambo, anasikia sauti na anaamua kufanya jambo kwa shinikizo kubwa, anasikia kuna msukumo ndani yake unamsukuma ili afanye jambo fulani, lakini pasipo tathmini, kwa sababu kuna baadhi ya mambo unaweza ukajikuta unafanya ukajikuta unamkosea Mungu kabisa. Lakini kiashiria cha nne ambacho kinakuonyesha shetani anakuongoza na wala sio Mungu, kuwa na hisia za kujihukumu. Siku zote ukiwa na hisia za kujihukumu, unatakiwa utambue ya kuwa anayekuongoza ni shetani na wala sio Mungu. Roho Mtakatifu siku zote huwa hafanyi tujihukumu. Roho Mtakatifu unapoenda mbele za Mungu, kama ulikuwa umemkosea, Mungu anakusamehe kabisa. Lakini shetani anachokifanya ni kuhakikisha anakutengenezea roho ya kujihukumu, anakutengenezea hisia za kujihukumu kana kwamba hujasamehewa dhambi. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8 hadi wa 9 imeandikwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo shetani anachokifanya kwako, unaweza kuwa umeomba, lakini shetani anakufanya na kutengenezea mazingira ya kuwa haujasamehewa dhambi zako, lakini Mungu ukimwomba msamaha, Mungu wetu anakusamehe kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 6 na mstari wa 9 imeandikwa, tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo ukiona kiashiria hichi, unakuwa unajiona una hisia na kujihukumu, unakuwa ni mtu wa hisia, unakuwa una hisia za kujihukumu, basi tambua anayekuongoza hapo ni shetani na wala sio Roho Mtakatifu.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa pili imeandikwa, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unapomwomba Mungu msamaha, Mungu anakusamehe kabisa. Lakini kiashiria cha tano ambacho ukikiona unatakiwa utambue anayekuongoza ni shetani na wala sio Mungu. Kukufanya ujitenge na waumini wenzako au kujitenga na kanisa. Hii ni kiashiria ambayo asilimia kubwa ya watu wanadhani wanaongozwa na Roho Mtakatifu na kumbe wanaongozwa na shetani. Shetani anachokifanya ni kuhakikisha anakutenga na waumini wenzako, anakutenga na kanisa, anakutenga na watumishi wa Mungu. Lengo la kukutenga ni kuhakikisha anakushambulia na anakumaliza kabisa, kwa sababu anaamini akikutenga mbali na waumini, basi maana yake atakuwa pia amekutenga na uwepo wa Mungu. Asilimia kubwa ya watu wanajikuta anajisikia kujitenga, anajisikia haendi kanisani, anakuambia, ukimuuliza anakuambia anasali nyumbani tu, hawezi hataki kwenda kanisani. Jambo hili linakuwa ni hila ya shetani na lengo lake inakuwa ni kukuangusha kabisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 24, kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 24 hadi wa 25 imeandikwa, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile inakaribia, siku ile kuwa inakaribia. Umeona, neno la Mungu lasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Kwa hiyo shetani anachokifanya, ukiona una kiashiria cha kujitenga, unajisikia kujitenga na waumini wenzako, unajisikia kujitenga na kanisa, unajisikia kujitenga na fellowship ya kimungu, unajisikia kujitenga, basi unatakiwa utambue huyo ni shetani na wala sio Roho Mtakatifu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali na updates tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa